Wapendwa, Kalumna na Kanyanyasi, Katonda Mulungi, Obude Bwona. Wazo letu la leo, unatazamaje? Unatazamaje? Naomba turudie, unatazamaje? Kwa Kiganda tunasemaje? Aha. Kuna maneno katika Injili tuliyoisikia, Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 37, watamtazama yeye waliyemchoma. Ni maneno ya nabii Zekaria. Tunaposoma katika kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10, watamtazama yeye waliyemchoma. Katika maisha unatazama, unatazamwa. Kama utazami, unatazamwa. Na kuna makundi matatu ya watazamaji. Kuna watazamaji wasiojali, spectators with indifference. Naomba tuseme watazamaji wasiojali. Lakini aina ya pili, kuna watazamaji wenye maumivu, spectators in pain. Aina ya tatu ni watazamaji wenye upendo. Yesu alipokuwa msalabani walimtazama. Lakini naomba nianze na watazamaji wasiojali. Hawa ni wale waliomdhihaki, hawa ni waliomkebei, hawa ni wale ambao wakujali, ni wapita njia. Hawa ni wale waliomsulubisha. Waliomsulubisha ni askari wanne, maana waligawa nguo zake katika mafungu manne. Hawa ni watazamaji ambao hawajali. Walikuwa na labda labda atafufuka alivyosema, labda. Lakini dhamiri ziliwasumbua, dhamiri ziliwasumbua hawa ambao hawajali. Kwa Kiaya tunawaita mbifaa mki, kwa Kiaya tunawaita obutitiriza marobo. Hawa ambao hawajali ni wapita njia. Yuko msalabani, hawajali. Unaweza ukakuta mwenzi wa ndoa ameugua, akiugua karibu afe, anapata hata mpako wagonjwa, mwingine anaamua kukimbia, anaamua kukimbia. Ni mtazamaji asiyejali. Kama anawa kumwangalia, mimi sijali, anakimbia. Lakini kuna watazamaji ambao wajali, ambao wanajali, lakini kujali kunapitiliza. Kwa mfano, kama yule kijana alikuwa anacheza mpira, lakini palikuwepo na shabiki. Huyu akikimbia kwenda kufunga na shabiki nje anakimbia. Akifika katikati na shabiki anarudi katikati. Akienda mbele shabiki anaenda mbele. Lakini anasema maneno, akipiga tik-tak na kuanguka anasema hapana, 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 utaniharibia, hapana, hapana, utaniharibia. Akipiga bao mguu akauinua sana, hapana, umetia fora, sio hivyo. Alikuwa amemwazima kaptura. Kwa hiyo anachange kaptura lake. Usiniharibie bwana, unapiga tiki-taka sana. Anajali lakini amepitiliza. Ndio mtu anaweza akakuazima nguo, unakuja kanisani kusali.
Kabla hujaketi sasa, ngoja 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 ngoja, anachukua kitambaa anapiga piga, sema sasa unaweza ukaketi. Kisa amekuazima nguo. Huko ni kupitiliza. Lakini hawa watu ambao wajali, bado neema ya Mungu inawatafuta. Palikuwa askari mmoja aliyempiga mkuki Yesu, neema ya Mungu ikamgusa. Huyu askari hatujui jina lake na kanisa ikupata, lakini walimbatiza wakamuita Longinus. Longinus maana yake mkuki. Neema ya Mungu ikampata. Ni mtu ambaye ajali, lakini neema ya Mungu ikamtafuta. Kuna watu ambao wataokoka ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ipo. Na ndio maana tunasali kuwa na kifo chema. Neema ya Mungu tunasali itufikie. Usikate tamaa na mtu. Huenda ni jirani yako ajaja Ijumaa Kuu kanisani. Huenda ni jamaa yako ajaja Ijumaa. Usikate tamaa. Leo nakwambia kuna neema ya Mungu. Kuna neema ya Mungu itamgusa. Ipo siku neema ya Mungu, na tuombe hilo. Kuna neema ya Mungu ilimgusa Longinus ambaye hakujali, lakini kuna na akida mmoja alivyoona tetemeko la ardhi, alivyoona giza, akasema huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Kuna neema ya Mungu. Palikuwepo mfanyabiashara wa watumwa alikuwa anaitwa John Newton. Baba yake alikuwa tajiri, akamiliki meli ya watumwa. Siku moja meli ikazama, ameshikilia ubao, watumwa wengine wameaga dunia, wamekufa maji. Akasali kwa Mungu, akasema, Mungu ukiniokoa nitaacha biashara ya watumwa, nitakuwa mtumwa wako. Na Mungu akamuokoa. Akaacha biashara ya watumwa, akaenda seminarini ya Waanglikani, alikuwa ni Mwanglikani, akawa mchungaji. Alitunga wimbo ambao wanaimba Ulaya, wanaimba Marekani, wanaimba hata Kenya na Uganda kwenye misa za Kiingereza, Amazing Grace, neema ya ajabu. Naomba tuseme neema ya ajabu. Amazing Grace. Kwa hiyo kuna ambao wajali, tunaomba neema ya Mungu iwaguse. Lakini kuna kundi la pili. Naomba kuna kundi la pili mnisikilize vizuri. Kundi la pili. Kundi la pili la watazamaji ni watazamaji wenye maumivu. Watazamaji ni wale wezi wawili wana maumivu. Majina yao tunayapata katika kitabu ambacho hakikuingizwa katika Biblia. Kinaitwa Injili ya Nikodemus. Injili ya Nikodemus haikuingizwa katika Biblia. Tuna Injili ya Marko, ya Mathayo, Injili ya Luka na Yohani. Lakini kuna injili ambazo hazikuingizwa katika Biblia. Injili ya Maria na Injili ya Nikodemus hazikuingizwa katika Biblia. Lakini zinatupatia habari ambazo hatuzikuti katika Biblia. Mfano, wazazi wa Bikira Maria tuwakuti katika Biblia, tunawakuta katika vitabu ambavyo havikuingizwa katika Biblia, Ana na Joakim. Tunawakuta vitabu vingine. Lakini huyu mwizi mkono wa kushoto tunamkuta jina lake katika Injili ya Nikodemus, anaitwa Gestas. Naomba turudie Gestas. Gestas. Na mwizi mkono wa kulia anaitwa Dismas. Naomba turudie Dismas. Sasa hawa wako msalabani ni watazamaji wenye maumivu. Tunajifunza kitu. Kwa wa kwanza huyu mkono wa kushoto Gestas, tunajifunza kwamba shida sio lazima zimbadili mtu. Matatizo wakati mwingine sio lazima yambadili mtu. Ekyoma kurara tintambara ya mwesi bazara ombili tibazara mtima. Mwingine akiona mama yake anapigwa, akiona mama yake anapigwa, anafikiria wanawake ni wa kupigwa. Mwingine akiona mama yake anapigwa, anasema akioa atampiga mwanamke. Wanapata mafundisho mawili, ni mateso lakini mafundisho mawili. Kwa hiyo Gestas mateso ya kumbadili, lakini ndio maana unaona mtu anapata shida, anaugua, anaenda hospitalini, watu wanaanza kunong'ona, akilewa mkama, akipona ni wa Mungu, anapona, anarudi uraiani, kanisani aendi. Kuna watu wamepata shida, Kuna watu wamepata ajali wakapona, lakini kanisani hawaonekani. Wamepona, Mungu amewanusuru kwamba wangeenda waendi, lakini kanisani huwaoni. Mama Samia, Dr. Samia amelalamika, amesema hivi, rais wetu, wanaume hawaonekani kanisani. Ni rais Muislamu anasema taarifa alizonazo wanaume hawaonekani kanisani. Na unakuta wengine wamepata shida, lakini shida hawaonekani kanisani. Lakini kuna ambao wanapata matatizo, matatizo yanawabadilisha, shida zinawabadilisha. Tindi shubira abanaruga umgomborora. Huyu mwizi upande wa pili matatizo yalimbadilisha. Naomba aliye na shilingi 500 anisaidie. Aliye na shilingi 500 anisaidie, au 200. 500 leta, nitakurudishia. Asante. Aliye na 200? Nitakurudishia. Kuna fundi alikuwa anajenga, akataka fundi aliyeko chini atazame juu. Kwa hiyo akasema ngoja nimchezee kidogo. Akachukua sarafu ya 500 akampiga nayo kichwani hivi. Yule akatazama chini, akaiokota, akatazama juu. Akaamua kuchukua sarafu ya 200 akampiga nayo kichwani. Yule akaiokota akaweka mfukoni, akutazama juu. Akachukua kipande cha tofali sasa kwenye kichwa. Wewe akasema, kwani mnanipiga sasa? Nimekufanyia nini? Akaanza kulalamika. Wakati mwingine Mungu anatutumia baraka ili tutazame juu, atutazame. Anatuma baraka ya maharage, tutazame juu tumshukuru. Wapi? Anatuma baraka ya mahindi yameota mvua za kutosha, tutazame juu tumshukuru. Wapi? Anatuma baraka ya kahawa ili tumshukuru. Wapi? Anatuma baraka ya watoto wako Dar es Salaam, wanatuma M-Pesa, wanatuma HaloPesa, kupitia HaloPesa. Hey. Tazama juu, shukuru. Wapi? Wakati mwingine Mungu anatuma teso. Mungu akitaka tujue kwamba yupo, tusiombe hilo, tusiombe mpaka Mungu atujulishe kwamba yupo, tusingoje hilo, kwa sababu likija hilo tutapata shida. Tusimungoje atujulishe kwamba yupo, kwa sababu namna yake ya kutujulisha ni mbaya sana. Kwamba yupo, tusingoje matatizo, tusingoje mateso, tusingoje magonjwa, tutambue kwamba yupo, tutazame juu, tumfanane kuku. Kuku akinywa maji, kinywa kidogo, anatazama juu, anashukuru. Anakunywa kidogo, anatazama juu, anashukuru. Lakini wewe unapata baraka ni chini tu. Ni chini tu. Tazama juu, shukuru.